Uhali gani mtazamaji wa MCL Magazetini, karibu katika kipindi chetu kwa siku ya leo Disemba 24 mwaka 2017. Kukuletea matangazo haya utakuwa na mimi Harriet Makweta. Kama ilivyo ada, tunakuletea dondoo za uchambuzi wa magazeti yetu matatu. Tunalo gazeti la Mwananchi, Thecitizen na toleo maalum la Mwanaspoti kwa siku ya Jumapili. Moja kwa moja tunaungana na mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi Kevin Matandiko ambaye atatujuza kile kilichomo ndani ya gazeti letu kwa siku ya leo. Karibu Matandiko, karibu studio.
Asante sana Harriet, ni kushukuru kwa kunipa nafasi hii kuweza kuwajuza wasomaji wa gazeti la Mwananchi waweze kujua kile ambacho tumekiandaa kwa siku ya leo. Na kama ilivyo ada kwa gazeti la Mwananchi tumesheheni vitu mbalimbali. Na kubwa zaidi katika habari ambazo tumeziandaa kwa ajili ya msomaji wetu ni pamoja na matukio ambayo yalitikisa katika kipindi cha mwaka 2017 kupitia kwa Rais John Magufuli pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, jinsi ambavyo waliweza kutikisa katika bandari ya Dar es Salaam. Na kwa undani sasa wa habari hiyo, walitikisa katika maeneo gani na uchambuzi mzima wa eneo hilo unaweza ukapata, msomaji wetu anaweza akapata nakala yake ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Habari nyingine ambayo imechukua nafasi pia katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo ni habari ambayo inatokea Dodoma. Spika wa Bunge Job Ndugai ameikosoa TAMISEMI kuhusiana na utaratibu wa kuwapangia kazi walimu moja kwa moja katika maeneo yao ya kazi, tofauti na jinsi ambavyo yeye alitaka halmashauri ndio ziweze kuchukua ile dhamana ya kuweza kuwapangia majukumu yao walimu katika maeneo ya kazi. Sasa kwa undani zaidi wa habari hiyo pia na jinsi ambavyo spika wa bunge amejaribu kueleza kwa undani, unaweza ukapata nakala ya gazeti la Mwananchi kuweza kujua undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine pia ambayo tunayo ni habari ambayo inahusu kanisa la Anglikana ambalo jana wameweza kupata kiongozi mpya wa kanisa hilo kwa upande wa Dar es Salaam, askofu akilisi nafasi ya Askofu Mokiwa. Sasa kwa undani wa habari hiyo pia Mwananchi anaweza akapata nakala yake kwa siku ya leo.
Matandiko, kwa upande wa habari za michezo kuna nini huko?
Kwa upande wa habari za michezo ni mashabiki wa Simba. Shabiki wa Simba wameibuka na wamelalamika sana juu ya baada ya mechi ya Simba na Green Warriors ambayo imefanikiwa kuitoa Simba katika mashindano ya FA Cup. Kama unakumbuka iliibuka kelele nyingi sana baada ya Simba kuondolewa katika kuvuliwa ubingwa wa kombe lile la FA Cup. Sasa ukitaka kujua undani zaidi wa habari hiyo pia msomaji wetu anaweza akachukua nakala yake ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo.
Shukrani sana Matandiko.
Nikushukuru sana.
Na huyo ni Kevin Matandiko aliyetuletea dondoo zilizomo ndani ya Mwananchi kwa siku ya leo. Sasa tunakwenda kuangazia kilichopo ndani ya gazeti la Thecitizen. Tunaungana moja kwa moja na mwandishi wa habari wa gazeti hilo Siriakus Buguzi ambaye atatujuza nini hasa wametuletea kwa siku ya leo. Buguzi, karibu studio.
Asante.
Thecitizen kwa siku ya leo kuna nini huko?
Thecitizen, gazeti la Jumapili, huwa limesheheni habari nyingi, na leo kuna habari kubwa ambayo tumeipa uzito. Ni habari ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kinyume na maamuzi ya serikali ambayo serikali yenyewe ilisema walimu wapangiwe vituo vyao vya kazi bila kupitia halmashauri. Sasa yeye spika amekuja na msimamo tofauti. Sasa kujua msimamo huu wa mtu akichukua nakala ya Thecitizen ya leo atafaidi kwa undani. Lakini pia gazeti la Jumapili la Thecitizen huwa lina jarida maalum inaitwa Life and Style. Pale tunaangalia maisha ya watu wanavyoishi na mambo kadha wa kadha ambayo unaweza kujifunza katika maisha. Sasa wiki hii au Jumapili hii kuna habari ambayo inaonyesha kwamba watu watakavyosherehekea Christmas mwaka huu inakuwa ni tofauti na jinsi walivyokuwa wakisherehekea miaka iliyopita. Sasa ni kwa nini? Hiyo makala inaelezea kwa undani. Kuna habari nyingine pia, hii inahusu utofauti uliopo kwa sasa hivi. Unajua kuna taarifa ambazo zimetolewa na viongozi wa serikali na jeshi la polisi kwamba matukio ya uhalifu sasa yamekuwa yakiongezeka. Sasa kuna wachambuzi ambao wameulizwa maswali ni kwa nini matukio ya uhalifu yamekuwa yakiongezeka. Sasa wanatoa ni sababu gani na wanatoa mapendekezo nini kifanyike ili mwaka ujao kusiwepo na matukio kama haya ya uhalifu. Lakini pia kuna habari ya kutoka Zimbabwe. Habari ya kutoka Zimbabwe, kuna mkuu wa majeshi ambaye alifanya juhudi kubwa wakati Mugabe anatoka madarakani. Sasa amepewa nafasi kubwa ya kuwa makamu wa rais. Na hiyo ni habari ambayo tumeipa uzito katika gazeti la Thecitizen. Lakini gazeti la Jumapili huwa lina uchambuzi na mambo mengi, michezo, bila kusahau michezo. Lakini kuna wachumi pale wanafanya uchambuzi, kuna watu wanaandika mambo mbalimbali kuhusiana na maisha. Kwa hiyo mtu akichukua nakala ya Thecitizen atafaidi kwa kiwango kikubwa.
Shukrani sana Buguzi.
Asante.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, na huyo ni Buguzi ambaye ametuletea kilichomo ndani ya Thecitizen kwa siku ya leo. Sasa tunaungana na moja kati ya wahariri wa gazeti la Mwanaspoti, Joseph Damas, ambaye atatujuza kilichomo huko kwa siku ya leo. Damas, karibu studio.
Asante sana.
Tueleze ndani ya Mwanaspoti leo msomaji akilikamata atapata nini?
Mwanaspoti kama kawaida ina vitu vingi tu, na katika edition hii ambayo ni ya Jumapili tunakupa mambo yote yaliyotokea mwishoni mwa wiki na ambayo yametokea kwa siku ya jana. Lakini kubwa ni vuguvugu ambalo limeanza kuibuka kwenye klabu ya Simba. Ni kwamba mmiliki ama mwekezaji Mohamed Dewji ameomba kocha Joseph Omog akae pembeni kutokana na matokeo ya Simba katika mchezo wa dhidi ya Green Warriors ambayo imetupwa nje kwenye kombe la FA. Lakini Yanga leo na wenyewe ni zamu yao pale katika dimba la Uhuru, lakini hawatakuwa na kocha wao mkuu George Lwandamina ambaye amebaki nchini Zambia kutokana na kufiwa na mtoto wake. Kule Ulaya jana ilipigwa El Clasico katika dimba la Santiago de Bernabeu na Real Madrid wakalala kwenye uwanja wa nyumbani, lakini kuna mambo mengi yametokea ndani na nje ya uwanja. Mwanaspoti itakupa vyote kwa undani. Lakini pia bila kusahau Chelsea nao hali yao imezidi kuwa mbaya katika ligi kuu ya England. Hayo yote na mengine utapata katika gazeti la Mwanaspoti katika hii edition ya Jumapili.
Shukrani sana Damas. Mtazamaji wa MCL Magazetini, na hizo ni baadhi ya dondoo zilizomo ndani ya magazeti yetu ya MCL kwa siku ya leo. Ili kuweza kupata Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, tafadhali tembelea meza mbalimbali uweze kupata nakala hizi. Usiache kutembelea katika apps zetu tofauti ili uweze kupakua gazeti hili na kulisoma kwa undani zaidi, lakini usiache kutembelea katika tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti haya uweze kupata taarifa mbalimbali zitakazojiri kwa siku ya leo. Usiache kusubscribe chini ya channel yetu ili uweze kupata taarifa pindi tu tunapoziweka mtandaoni. Ulikuwa na mimi Harriet Makweta na kutakia siku njema.